Anasema fa fi sahihi Muslimin, imekuja katika sahihi ya Imam Muslim, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu, annahu qala, ya kwamba amesema, sinfani, kuna makundi mawili. Hunaka sinfani, kuna makundi mawili au kuna magurupu mawili, min ahli nari, katika watu wa motoni. Hayo makundi yatakayobeba sifa hizo ni makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sikuyaona hayo makundi bado katika maisha yangu. Yatakuja baadaye, watu watakuja kuyaona na yatapimwa kwa sifa. Atakayekuwa na sifa hizi tutasema wewe una sifa za watu wa motoni kabisa kabisa, sifa ya mtu wa motoni. Sinfani min ahli nnari, makundi mawili katika watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sikuyaona bado hayo. Qaumun, watu fulani au watu ambao ma'ahum siyatun, pamoja nao wamekamata fimbo. Siyat ni fimbo za design fulani hivi, kama vile yani si mjiti, kama vile labda mathalan kamba imezongwa hivi au kama mkia wa taa vile, sawa eh? Yani fimbo ambayo inakunjika na kukunjuka zatumika, au wanaita mjeledi, mwaelewa Kiswahili hicho, mjeledi. Haya, qaumun ma'ahum siyat, ni watu ambao wana fimbo. Kaadhnabil baqari, hizo fimbo zao hizo ni kama mikia ya ng'ombe. Yadhribuna biha, watakuwa wanawapiga watu kwa fimbo hizo. Annas, yadhribuna biha annas, wanawapiga kwa fimbo hizo watu. Kwa hivyo hapa wanaingia mazombi, nani nani, wote watu ambao hutembea na virungu na fimbo, kisha wakawa wanapiga watu bila sababu. Wakiwa wanapiga kwa sababu, hiyo kesi nyingine, hiyo kesi nyingine. Wewe ushaambiwa usikae barabarani, mathalan siku za uchaguzi bana, hataki kuona mtu barabarani. Ukikaa barabarani, akipita zombi akikutia virungu, wewe ndio unapata dhambi, kwa sababu dola ishatangaza sasa hivi mwisho saa 12 watu kuonekana nje. Ah, wewe saa 1 usiku ufanya nini nje? Kwa walikupiga, umefanya kosa. Ama bure bure, yakija mazombi kaja kwenye kikundi cha kahawa za watu, sijui kwa sababu chama fulani wakawapiga wenzio, basi hii ni alama kwamba hawa ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu watakuja na fimbo, wanaranda nazo, wanapiga watu bila sababu, mizombi inaingia huko. Jambo la pili, wanisaun, na kuna wanawake hao kasiyat, wamevaa nguo, ariyat, lakini wako uchi. Nguo ukiitizama kavaa, unaona juu kavaa nguo ya rangi manjano, chini kavaa nyeusi mathalan, waona kavaa, lakini kwa hivyo alivyovaa yuko uchi. Mailat, wao wamekwisha potea. Mumilat, ni wenye kuwapoteza wengine. Hii ni moja katika fasiri za wanavyuoni. Mailat anil huda wal haq, wao wamekwisha kumili upande mbovu, washaacha uongofu, washaacha haki, lakini hawatosheki kwamba wao tu waovu. Mumilat ni wenye kuwapoteza wengine, yaani wanaume wakiwaona wale huwatamani, na kisha kuwatamani huanza kurusha mishipi na kutafuta zinaa. Chanzo cha zinaa hii ni nini? Umeona wapi wewe mtu akarusha roho kwa mwanamke aliovaa shungi jeusi, buibui jeusi, kashusha na niqabu, kavaa gloves mkononi, kavaa na soksi mguuni, eti kwamba ndo karusha roho? Hapana, watakaoruka roho kwenye sampuli kama hiyo ni watu maalum. Watu maalum wakiona da za kunguru wale wanavyoita kunguru, kwa vile wanavyovaa nyeusi, lakini walistahili kupewa jina zuri sana, lakini watu wanaita kunguru. Haya, tizama combat ile inapopita. Kuna watu wataruka roho hivyo, sio zote. Sisi wengine mpaka tuone bomba imepita safi kabisa, wahakadha wahakadha wahakadha. Sasa wanawake wenye kutamaniwa na chanzo cha zinani hawa kasiyat ariyat, ukiwatizama wamevaa nguo lakini kiuhakika wako uchi. Sasa wao mailat, washapotea katika njia ya haki, hawako katika mstari wa sawa. Lakini sio peke yao, mumilat, wanawapoteza na wengine kuwavuta katika uchafu wa zinaa, wanaume wenye kuwatizama. Hiyo ni moja ya tafsiri ya wanavyuoni. Tafsiri ya pili ya wanavyuoni, mailat mumilat, Ni vile namna vichwa vyao, ambapo hapo mbele Mtume atafasiri hapo hiyo mailat mumilat, baadhi ya wanavyuoni wanachukulia inafasiriwa hapo mbele kwamba wanasuka misuko mikubwa katika vichwa vyao, nywele zao walizonazo haziwatoshi, huunganisha na nywele nyingine. Kisha utakuta wanawake wa siku hizi wana vichwa kama viwili, manake hivi vinakaa, kumbe hichi cha nyuma si kichwa, ni minywele ishaunganishwa imesukasuka fulani. Au wengine vipara, wana nywele za mchicha kaa zangu hizi, lakini watie kitu kinaitwa help me fulani hivi, anakwenda ananunua darajani, anabandika help me, mwenzangu mimi na wewe ukishakuona ndio umevutiwa, sema ah, kaondoka na moyo wangu baba, si nywele zake zile, lile ni help me baba, sema na moyo wako vizuri kama ndo kashaondoka nao. Na siku hizi hakuna hata help me, kuna vinyavu fulani hivi vya kuvaa kichwani ambavyo tayari vishatiwa nyangarika huko nyuma. Kwa hiyo mwanamke kipara bwana, kipara kipara, anavaa lile nyavu kisha nyuma, halafu harusini huyo kimbele mbele, hana wasiwasi kwa sababu alidondoke. Ma help me zamani alikuwa anadondoka, wanaona haya, lakini la siku hizi alidondoki huyo. Moja katika fasiri za wanavyuoni wanasema mailat, vile vichwa vyao vimemili, vimeelemea chini kwa ile mizigo wanaojitwika vichwani mwao. Kisha hiyo mumilat ni kwamba wanawaelemeza wanaume katika madhambi baada ya kuangalia na kuwatamani. Anasema ruusuhunna, vile vichwa vyao, kaasnimatil bukhti, ni kama nundu za ngamia, almaila, zilizoelemea. Kawaida ngamia juu huwa ana nundu, sawa eh? Na ile nundu yake huwa inafanyaje? Inacheza hivi, inakwenda kama ya ng'ombe vile, sawa eh? Kwa hivyo vichwa vyao ukitizama juu kama nundu ya ngamia iliyokwisha elemea upande fulani hivi, bimaana ndo hayo wanabandika vitu au wanasuka misuko hiyo. Na tushazungumza misuko hii katika darasa za nyuma, tukasema ni haram mwanamke kusuka kwenye juu hapa ya kichwa, nywele akazifunga hapa, au usawa wa nini, usawa wa kichogo, au kuzifunga upande fulani. Anachotakiwa kuzifunga nywele zake kwa hapa chini. Tuelewana vizuri? Azilete chini hapa, lisitune hivi, isitune. Ndivyo mwanamke wa Kiislamu anavyofunga hivi. Tushasoma huko nyuma. Basi anasema watu hawa la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Subhanallah, hivi ni wanawake wangapi wenye kuyafanya haya? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hawendi peponi kwa alama hiyo tu, wewe huendi peponi. La yadkhulna aljanna, wala hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake, wala yajidna, wala hawatopata rihaha, harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na kwa hakika harufu yake, yani harufu ya pepo, la yujadu, inapatikana kutokana na ile harufu yake inavyonukia. Kama mtu atakaa haya masafa yatakayotajwa hapa, basi huko anaipata harufu ya pepo. Sasa ukiambiwa fulani, we hutopata harufu ya pepo, ujue uko mbali sana na pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hakika harufu ya pepo inapatikana masirati kadha wa kadha, mwendo wa kadha kadha, yani huo ni mwendo hauna kifani. Yani katika baadhi ya riwaya tunakuta 40 kharifan, miaka, masafa ya kutembea miaka 40. Yani wewe toka hapa tembea kwa chombo ukitakacho, ukitaka kupanda ndege, ukitaka kutembea kwa miguu, tembea utakavyo, lakini kuanzia tarehe unaondoka hapa miaka 40 tunahesabu wewe tembea. Ukisha kufika huko, kama kwa ndege au kama kwa miguu, miaka 40 wewe tembea tu huko uliko huko, harufu ya pepo inafika huko. Sasa hivi huyu akiambiwa hata harufu ya pepo hapati, yuko wapi huyu? Bila shaka yuko mbali sana, yuko mbali sana.